Ndugu yangu Mkenya, kila mara huwa nasema tuko na tatizo ya uongozi wa taifa la Kenya. Sijui ni nani huwa wanashauri Mheshimiwa Rais William Ruto. Sijajua mshauri ya Mheshimiwa Rais ni nani.
Rais amekubali watu wapewe vitambulisho bila kufanyiwa vetting. Alitangazia kule North Eastern. Mimi nimefanya kazi huko. Watu wengi ambao wanatafuta vitambulisho North Eastern ni Wasomali kutoka Somalia, na huwa wanakuja hata vetting committee wanaipatia pesa, alafu wanapewa vitambulisho. Sasa hiyo committee imetolewa na hakuna alternative. Na wakati rais anatangaza hivyo, kuna machifu watano ambao walikuwa wameenda kumpangia mkutano, walichukuliwa na Al-Shabaab, hawajapatikana mpaka saa hizi, wako Somalia. Wale watu ambao wamekamata machifu wetu sasa watapewa vitambulisho ya Kenya freely, watapewa. Sasa wakitoka pale wakienda kuteka nyara watu wengine wakikamatwa, watakuwa wamebeba ID ya nani? Ya Kenya. Watakuwa wanasema Wakenya wamekuwa watu wa kuteka nyara watu.
Hii ndio jambo ambalo lazima tukuweke wazi, kwa sababu yale ambayo Mheshimiwa Rais anafanya ni jambo yenye haileti shangwe, haina ubunifu na haina faida ndani ya taifa letu ya Kenya. Jambo la kufungua mpaka ikuwe mpaka huru ni jambo la fedhea. Number one, sijaona nchi ya Amerika ikifungua mpaka yake, na ni nchi ambayo iko na kila kitu, kama ni usalama, kama ni wanajeshi, kama ni silaha ya vita wako nayo, kama ni intelligence wako nayo. Lakini Amerika mpaka yao na Mexico huwa hawajafungua mpaka yao, na nchi kama Canada haijafunguliwa jinsi watu wanafikiria. Swali ambalo ningependa kuuliza Mheshimiwa Ruto, wakati umefungua mpaka ya kwamba ID ama kitambulisho ipeane kwa watu kiolela kiolela maeneo ya boda jijini Mandera, ni swala ambayo inaleta makanganyiko na ni jambo ambayo tunafaa kuuliza Mheshimiwa Ruto ya kwamba taifa letu itaangamia, na kama kila mara tuwa tunaweka mpaka, tunalinda mpaka dhabiti na tunafanya vetting ya mambo ya kupeana ID jijini Mandera, Garissa, Moyale boda, na bado unapata magaidi na jambazi wanaingia taifa la Kenya. Je, ni nani alishauri Mheshimiwa Rais William Ruto ili afungue mpaka yetu ikuwe free mambo ya ID? Kuna jambo moja yenye Mheshimiwa Rais huwa anasahau. Itafika wakati ndani ya taifa letu la Kenya kiongozi ya wanajeshi hatakuwa Msomalia, si Mkenya. Kuna wale wa Somalia ambao wazaliwa ya Kenya, hatuna shida na hiyo. Lakini kwa sababu fisadi imekithiri taifa letu ya Kenya, wataanza kuongana kwa upande wa jeshi wachukuliwe. Wao ni foreigners, wamenunua vitambulisho, kisha wanaingia katika kwenye jeshi, wananunua nafasi, kisha wanafanya training, alafu wataqualify kukuwa generali ama komanda. Tunatarisha maisha hamu salama ya taifa la Kenya. Kuna gaidi mmoja ambaye alisumbua Amerika muda mrefu. Gaidi huyu hakukuwa Mwamerika, Osama bin Laden. Osama bin Laden ni mtu ambaye alikuwa mtu akuwa Mwamerika. Na wakati Osama bin Laden alikuwa mwanajeshi wa Amerika, akaresign akaenda zake, kwa sababu alijua siri ya Amerika. Baadaye akakuja kusumbua Amerika muda mrefu sana na vita ilimchukua Amerika miaka na miaka kuangamisha Mheshimiwa Osama bin Laden, kwa sababu alikuwa amejua usalama ya ndani ya nchi ya Amerika. So ndivyo ilivyo, tunaona kwamba Mheshimiwa Rais ameamua kufungua mpaka kwa ajili ya tamaa ya pesa. Ni vibaya ukiona kwamba tufungue mpaka ya kupeana kitambulisho bila kufanya vetting, ya kwamba Wasomalia tuanza kununua ID yenye si wasaliwa wa Kenya. Then the end of the day tunahatarisha maisha ya wananchi ambao ni wasaliwa wa Kenya. Hakuna mtu anapinga jamii ya Somalia ambao wamesaliwa hapa Kenya, ambao wako na mashamba. Hakuna mtu anapinga hizo. Tunapinga kwa sababu tuko na viongozi ambao wanajua.
Akina Natembeya wamefanya kazi kule, wamejua system ya kule ambapo ID huwa inanunuliwa, na wenye wanatafuta kitambulisho sio wa Kenya ila ni wa Somalia ambao wanatoka kule Somalia. Iwapo Mheshimiwa Rais ameondoa kamati ya kufanya vetting, unafikiri wangapi wataingia na wangapi watanunua, kisha wangapi watachukua passport yetu na kuharibu jina la taifa la Kenya? Lazima tukue kimakini sana. Tamaa ya uongozi ni mbaya, isifanye tuharibu taifa letu kwa sababu tamaa ya uongozi. Mtu fulani anaangalia kwamba wengine wamemkataa kwa sababu tabia yake imekuwa mbaya. Sasa anatafuta alternative, na hiyo alternative anatafuta kuangamisha taifa jumla, kwa sababu yeye anataka kuwa rais, hana haja na wale maisha wananchi wa kawaida. Lazima tujiulize kama Wakenya, taifa letu inaelekea mahali pabaya zaidi. Hatuko katika kwenye njia mwafaka. Kama tutazidi kuendelea na hii mbinu ya Mheshimiwa Rais William Ruto, tutazidi kupoteza zaidi. Tutazidi kupoteza kwa sababu Mheshimiwa Rais sijui ni nani huwa anamshauri kwa yale mambo ambayo wanachukua hatua kutekeleza. Ni mambo ya fedhea ya kwamba kama tutaruhusu nchi yetu kwa magaidi kutoka taifa la jirani kukuja kuangamiza taifa letu. Jambo la ajabu ya kwamba huwezi enda Somalia bila kibali. Iwapo utaenda Somalia bila kibali, utafungwa gereza na utafungwa zaidi ya miaka 5 kusonga mbele kama utapatikana jijini Somalia bila kibali yoyote ambapo serikali imekupea. Lakini hapa wengi tunaona kuna wengi ambao wanatembea bila kibali yoyote kwa sababu tamaa ya pesa, ufisadi imekithiri katika kwenye taifa letu ya Kenya, bila kuangalia taifa ni kubwa kuliko matakwa ya wachache. Ni fedhea. Kama mjasafiri, hebu msafiri muende Tanzania, muende Somalia, mtajua kwamba kuna sheria. Wa Somalia kwa kuna sheria kali sana. Ukipatikana maeneo ya Somalia bila kibali ya taifa lao, ndugu yangu, utahangaika zaidi, utateseka zaidi. Wengi ambao wamesafiri Somalia watakupea hadithi ya nchi hiyo kwa sababu ile sheria na kanuni ambayo imewekewa wageni kutoka nje ya taifa la Somalia. Jijini Tanzania huwezi enda bila kibali kwa sababu wanataka uwazi, na uwazi ambayo inafanya taifa lao inakuwa bora kiuchumi, inakuwa bora kwa usalama. Usalama ni kitu ya maana ndani ya taifa la nchi yoyote. Langu jina Mjukuu wa Bunduki. Karibuni tena mara nyingine ndani ya 044 TV Kenya. Asanteni.